Hapana, bajeti lazima iongezeke, lazima iongezeke. Tunatarajia tutakwenda kama kati ya bilioni 2 mpaka bilioni 2.3, inaweza kaongezeka kwa bilioni 1 zaidi, kwa sababu gharama za uendeshaji wa timu zinaongezeka, gharama za maisha zinaongezeka, kusafirisha timu ni gharama, lazima ziongezeke. Lakini tunakwenda kwenye usajili, lazima tutapokea mapendekezo ya mwalimu anataka wachezaji gani. Kwa hiyo lazima kidogo bajeti iongezeke. Lakini uzuri wa ligi hii, kama nilivyosema, ina sponsors wengi. Kwa hiyo sometimes you don't have, hautumii sana mapato ya ndani, unatumia. Kwa mfano sisi tulikuwa na Tenbet sponsor wetu, tulikuwa na Azam mwenyewe, NBC, gate collection ya kwetu na game zetu sisi hapa tukipiga na Simba na Yanga, ukija na Azam tunatengeneza hela nzuri sana kipindi kimoja. Kwa hiyo tumeiongeza bajeti ili turuhusu moja, hiyo tulikuwa naelezea ujenzi wa uwanja wa kisasa na facility zake ambao kwa ajili ya timu iwe na training, lakini cha pili ambacho muhimu sana, push, I mean, hizi movement za timu. Na ukiangalia basi yetu kidogo nayo imeanza kuchoka sasa. Kwa hiyo unaangalia possibility kama mambo yatakaa vizuri, tutapata sponsor mzuri, tutapata fedha nzuri, manake tunaweza tukawasaidia hata usafiri mwingine mzuri, kwa sababu ligi inakwenda maeneo mengi. Kwa hiyo kimsingi bajeti lazima iongezeke kidogo. Upande wa Dodoma Jiji niwaambie, ni washue washabiki, bado jiji linapambana kuhakikisha kwamba timu hii inabaki kwenye ligi, na changamoto tulizokutana nazo wakati uliopita tumezisolve zote. Ndio maana timu imeona imeanza kuperform, ikiwepo issue ya uwanja, uwanja mzuri, uwanja umefanyiwa ukarabati, uwanja una kijani, tulichimba kisima pale special kwa ajili ya kuhakikisha muda wote uwanja unakuwa kwenye hadhi yake. Kwa hiyo zile changamoto ambazo tulivuka nazo kwenye tunapokwenda huko mbele hazitakuja kujitokeza tena. Lakini pia tunataka tuwashue wachezaji, mwalimu atakao mapendekezo yote atakayotuletea tutafanya vile vile bila kubadilisha. Unajua ndio tunaanza naye sasa msimu ule exactly mwanzo. Kwa hiyo tunataka tuanze naye vizuri ili tuende naye vizuri. Kwa hiyo changamoto zilizojitokeza zile tumeenda kucheza Singida wapi wapi wapi, washabiki wa Dodoma Jiji sasa hivi game zao zote zitazicheza nyumbani kwao. Kwa hiyo kazi ilikuwa na tulipunguza kiingilio, mechi zetu zile kubwa zote huwa tunashusha kiingilio ili waingie wengi zaidi kwa ajili ya hamasa kwa ajili ya timu yetu. Kidogo mambo ya kasa ndani ya timu. So baadaye tulichokifanya tukabadilisha mwalimu na kaja na technique nzuri, timu ikaperform, tukasogea sana mpaka tukasogea, nafikiri kuna kipindi kama tukafika mpaka nafasi ya sita. Baadaye sasa, of course, ligi hii ukifuatilia kote unaangalia hii timu, hii ligi ni ngumu sana na timu zote zina mkakati, na kama nilivyosema, niliwahi kusema, narudia tena, timu zote hizi zina funding ya kutosha. Azam wamesponsor ligi imekuwa nzuri sana, kwa hiyo hamna njaa. Kwa hiyo wachezaji wote wako fiti, watu watakuonyesha uwezo. Tunachoshindana ni bonus tu. Wewe ukishinda mechi tunakupa bonus hii. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo tulichokifanya Dodoma Jiji tukaimarisha bonus wakati fulani ili wachezaji wa morali irudi, ikarudi. Pesa hiyo tukituangalia kwenye position yetu tuko namba 11 pale. Of course sio ndoto, sio lengo, na tumebakisha mechi mbili mkononi ya Namungo na Ruvu. Of course tumejiandaa kushinda mechi zote, sababu kama mnatufuatilia ile mechi yetu ya mwisho na Yanga, mnaikumbuka, unaona timu ilivyocheza vizuri. Sasa yani timu inarudi kwenye form, ligi ndio inakwisha.